Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, uhali gani popote pale ulipo? Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania inayoongozwa na Baba Askofu Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, kwa neema ya Mungu mnamo Oktoba 10 mwaka 2024 imepata neema ya kutembelewa na Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa. Huyu ni askofu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Tabora. Yeye pamoja na watendakazi wa dayosisi hiyo wamepata wasaa wa kuomba pamoja, kuimba pamoja na kufanya mazungumzo katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Karagwe, makao makuu ya dayosisi, Kanisa la Lukajange. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe. Ninaomba nikupeleke moja kwa moja kuona yaliyojiri kanisani hapo na nitarudi kwa ajili ya kukuaga.
Mwamba wangu wa kale, wako nitajificha, daji na damu yako toka mbavuni mwako ziwe dawa ya dhambi, kutakasa mioyo, si kazi ya mikono iletayo wokovu, nikitoa machozi, nikifanya kwa bidii, siwezi kujiosha, unioshe wewe tu. Mkononi sina kitu, ila msalaba wako. Nitupu nipe nguo, ni mnyonge nipe nguvu, niondole taka, nitakase sijafaa, nikaapo duniani, nifikapo kifoni, nitakapo fufuka, nitakapo kuona mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha.
Mpendwa wetu Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, tunayo furaha kubwa sana kuwa na wewe hapa. Kama mtakumbuka mwaka jana tarehe kama hizi hizi na wiki hii ambayo imeisha, tulikuwa Roma. Tulikuwa Roma baada ya Baba Mtakatifu Papa Francis kumteua kuwa mmoja wa washauri wake kwa nafasi ya ukardinali. Kwa hiyo leo ni tarehe 10. Actually nirudi hapa tarehe 10. Nirudi tarehe 10 baada ya ibada ile ya kumfanya kuwa kardinali. Na sasa na mwaka mmoja, mimi nikiangalia nyuma naona kama mitatu kutokana na wingi wa shughuli. Sasa kwa wale msiojua, Mwadhama wakati huo akiishi na baba yake aliyekuwa afisa afya wetu wa hapa wilayani, alisoma Rukajange wakati ule ikiwa bado ni shule ya middle school. Alisoma mpaka darasa la 5 pale na la saba, mpaka la saba kweli.
Ilikuwa ni upper primary.
Ilikuwa ni hapa primary ndio.
5 6 sio junior.
Ndio. Aliyesoma naye wakati ule alikuwa ni mtunza hazina wetu mstaafu George Rumanyika, walikuwa pamoja. Na alipotoka hapa ndipo alipokwenda seminari na baadaye kupadrishwa kuwa padre. Baada ya kupadrishwa kuwa padre akafanya kazi, akateuliwa kuwa makamu wa askofu wakati ule wa hayati Baba Askofu Moleka, alikuwa makamu wake, na kuendelea mpaka baadaye alipopelekwa Roma. Yeye ni mzaliwa wa Kasheshe, ni Mkaraza na nibo bagahe aya bahandikira bagahe halinya
Nibo bandika bagayi. Aliyo bakaraze na
na mimi tuna uhusiano kwa sababu bibi yangu anayemzaa baba na baba ndiye mtoto wake wa pekee, anatoka kwao, Mkaraza kazi wa Kasheshe. Kwa hiyo miaka yote ya utoto, wakati wa likizo nilikuwa naishi Kasheshe kuchunga ndama wa babu yangu Kamchapa, na yeye wakati huo ameshatangulia, yuko seminari. Hakunifahamu sana, lakini alikuwa mtetezi wetu tuliokuwa wadogo. Kasheshe ilikuwa inajulikana kwa watoto wakali wanaopenda kupigapiga watu. Sasa huyo alikuwa ni mtu anayetutetea sana sisi tunaopigwa pale Kasheshe. Huyo alikuwa mtetezi wetu, tukimuona na kaka yake marehemu Kishumba. Sasa mwaka 2002 nilipoteuliwa kuwa askofu, yeye alikuwa tayari yuko Roma, lakini alifunga safari akaja mpaka Rukajange, akaniletea zawadi kabla ya kuwekwa wakfu, akaondoka. Mwaka 2008 akateuliwa kuwa askofu wa Kigoma. Halmashauri kuu ya dayosisi yetu ilinituma kwenda kuhudhuria kuwekwa wakfu kwake kuwa askofu. Wakatuma na zawadi tuliyompelekea ili aitoe kwa kigango atakachokipenda. Zilikuwa ni bando mbili za mabati. Ilikuwa furaha mimi kufika Kigoma, na Father Ntule ndiye alikuja kuwa dereva wangu wa kutoka hapa kwenda Kigoma kwenda kumweka wakfu. Baadaye ya kutumika Kigoma aliondoka kwenda Roma kwa nafasi kubwa zaidi. Lakini kitu kingine chenye kumbukumbu nzuri kwetu, tulipofiwa na baba askofu wetu wa kwanza Paulo Mkuta, alikuwa likizo huku, alifunga safari, tulishiriki naye mazishi hapa kama mnakumbuka. Baada ya hapo ameendelea na utume wake Roma, na kabla ya kuteuliwa kuja kuwa askofu mkuu hapa, mimi na dini tulimtafuta tukiwa na shida kubwa sana ya mashine ya kutengeneza hostia za ushirika mtakatifu. Akatusaidia, akaitafuta, akatuletea mpaka nyumbani hapa kwetu. Na baadaye alipoteuliwa kuwa kardinali, alipewa nafasi chache za watu wa kwenda Roma kuhudhuria ibada yake, jambo ambalo limetutia deni katika hao watu wachache aliopewa, akaniweka na mimi niwe mmoja wa watu wachache wa kwenda kushirikiana pamoja naye. Kwa tulisafiri pamoja na mama. Mama yake mnajua ni mgonjwa, hana nguvu, lakini tukashirikiana tukasafiri naye mpaka Roma na kurudi naye mpaka Kasheshe. Ilikuwa siku wiki mbili za furaha kule Roma pamoja na yeye, na tukarudi salama. Wakati anakabidhiwa jimbo kuu la Tabora, akanialika tena, nikaenda mpaka Tabora Nilikuwepo siku anakabidhiwa jimbo na Baba Ruzoka. Ninayasema haya yote kuwaeleza kwamba ukiacha ule uhusiano wa kiundugu wa familia, lakini yeye amekuwa ni mwanafamilia wa Dayosisi ya Karagwe kwa muda mrefu sana. Ninasema haya kuonyesha kwamba Waluteri wa Karagwe wana kasehemu kwenye moyo wake, kwa sababu wameshiriki katika malezi na makuzi yake ya kwenda katika nafasi aliyonayo. Kwa hiyo juzi aliponijulisha kwamba anapenda kufika Rukajange, kwanza kuona barabara tuliyojengewa, kuona kanisa tulilojenga na kuimba wimbo maalum aliyouomba, mimi nilijisikia kwamba kweli anatukumbuka na anatuthamini. Kwa hiyo ni kwa ajili hiyo, Mwadhama Protas, napenda nichukue nafasi hii nikukaribishe, wasalimie. Hawa ni watumishi wanaofanya kazi hapa ofisi kuu pamoja na waseminari waliokuwa likizo.
Bwana Yesu asifiwe. Mwashamu Askofu Dr. Benson Bagonza, waheshimiwa, kwanza Vika General ambaye ndiye makamu askofu, pamoja na wachungaji nyote mnaokuwa hapa, mashemasi na wahudumu katika ofisi za hapa jimboni na wote mlioalikwa mlio hapa. Tunaye vile vile aliyenisindikiza Baba Kasim kutoka Nyaishozi huko. Nimefurahi sana kwa kweli kufika Rukajange. Mimi nikifika hapo naambia ni nyumbani, kumbe sihitaji kubabaika au kufanya nini, protocol hazipo hapa. Niko nyumbani ndio. Kumbe hata Baba Askofu nilipomwambia nakuja hapa, nilitegemea kwanza nakuja tunatembea tembea vitu vya kawaida tu, lakini basi nashangaa kabisa yeye ameamua akasema hapana, isiwe hivyo, tuwe na kitu kingine zaidi, kwamba wafahamu kwanza hawa watenda kazi wenzangu, na tuweze kuongea nao, tusali pamoja tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi hayo ambayo ametutembea, na nashukuru kwamba ameyasema yote. Kumbe sihitaji kurudi tena kwenye historia. Labda moja tu hilo kwamba makuzi yangu hapa yamechangiwa vile vile na Rukajange. Nakumbuka nikiwa napiga Chikarara, tunakwenda kwenye sikukuu ya jimbo wakati ule, tunakwenda Bukoba kwenye lori.
Chikarara, bendi. Oh.
Tunafurahi kabisa, lakini basi yote ilikuwa ni sehemu ya kutukomaza kabisa na kutujenga. Kumbe nimefurahi kabisa kwamba narudi tena nyumbani, narudi tena hapa ambako kwangu kwa kweli naheshimu sana, na nawashukuru kwamba na nyinyi sasa mnafuata nyayo za hawa ambao wamekuwa ni walezi, hawa ambao wametumikia kulikuza kanisa hili. Mimi alipokuwa anazungumzia swala la makanisa ya hapa, mimi la kwangu nalo lifahamu ni la kule juu.
Ndio, ambayo baadaye ilikuwa bweni.
Yeah, tulikuwa tunaenda kusalia pale, alafu basi mimi kama Mkatoliki Jumapili ndio tunaenda Nyakasana, lakini kwa siku za kawaida zote asubuhi, sala za asubuhi, mchana, jioni, alafu na siku nyingine kunapokuwa na mikutano mbalimbali, semina mbalimbali, tulikuwa tunashiriki kwenye lile kanisa la pale juu. Nimefurahi kabisa na nashukuru sana kwamba mmeamua kumjengea Mwenyezi Mungu hekalu lake hili kama kanisa kuu la jimbo. Niliona nilikuwa nafuatilia kwenye hawa matangazo wanayoleta kwetu tunayafuatilia. Basi nikaona sasa siku ya ufunguzi nilifurahi kabisa, nikasema no, nikienda nyumbani nitakapokuwa na muda wa kutosha lazima nikapatembelee pale na nikaliona hilo kanisa. Alafu nilipopata habari kwamba vile vile na barabara yetu nakumbuka ilikuwa si rafiki zamani tulipokuwa hapa na baadaye, lakini sasa naona mambo yamekuwa mazuri kabisa. Tumshukuru Mungu kwa hayo yote. Basi kumbe mimi niseme asanteni kwa kila mnachokifanya kujenga huo ufalme wa Mungu tukishirikiana wote. Hiyo ni kazi yetu sisi kama waamini wa Kristo. Basi tunabudi kukaa pamoja, kushirikiana pamoja, tusifanye hizo kazi. Kumbe hata yote anayosema si mambo ya undugu, hapana, ni zaidi ya undugu, na hasa pale tunapojua kwamba sote tunahitajiana, tunapaswa kutegemezana katika kazi zote tunazofanya. Kumbe huwa nashukuru sana napoona kwamba kuna mambo mnayafanya huku, alafu na yanatuleta katika umoja na yanaendelea kuyajenga haya ambayo sote tunataka Yajengeke na kweli atuletee furaha, amani, upendo huu ambao tunauimba, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Basi hilo kize furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Labda nimalizie hapo nikiwaomba tuombeane. Mimi naendelea kuwaombea, kumwombea Baba Askofu, wachungaji wenzake, viongozi nyote na waamini walei wote, na sisi tunaomba mtuombee vile vile. Tunaliombea jimbo lenu la Karagwe, tuombeeni jimbo letu kuu la Tabora na kanisa kwa ujumla na kanisa la kiulimwengu. Wote wachungaji ambao tuna lengo hilo hilo moja la kujenga ufalme wa Mungu, tuyafanye hayo mapenzi ya Mungu. Na asanteni sana.
Asante sana.
Asanteni pia kwa zawadi ambazo mmenizawadia, lakini cha muhimu zaidi ni huo upendo. Mungu ni pendo. Ni kwa sababu ya upendo mnaweza mkaziona hizo zawadi. Asanteni sana.
Bwana akae nanyi. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyependa kwa wema wako tukusanyike hekaluni kwako asubuhi hii, tunakuja mbele yako kwa shukurani nyingi kwa mema mengi unayotutendea pasipo kustahili kwetu. Tazama, ulipanda mbegu ya upendo katika mioyo yetu, unatuvuta kila wakati tuweze kupendana, kushirikiana na kusaidiana. Asubuhi hii umemleta mtumishi wako Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa kama ishara ya upendo kwetu. Asante kwa kumlinda, asante kwa kumpenda na asante kwa kumteua kuendelea kumtumia katika shamba lako. Asante kwa kumbukumbu nzuri kumwonyesha mahali alikopitia kuja kufika katika altare yako takatifu. Tunamkabidhi mkononi mwako kama siku zote, uendelee kumtumia kwa kadri ya mapenzi yako. Anapochoka umtie nguvu, anapokata tamaa umwinue na kumwezesha kuendelea mbele. Anapoonewa umtetee, anapopungukiwa umuongezee, na anapokosa hata namna nzuri ya kukushukuru umjalie kwa karama ulizompa kutenda kama shukurani kwa kadiri ya mema mengi uliyomtendea. Uibariki familia yake na hasa kipekee mama yake mzazi katika hali yake ya uzee na udhaifu alio nao, ujidhihirishe katika mwili wake ili kila sababu ainuke na kuketi, aingie na kutoka, na kwa njia hiyo ukuu wako uonekane kwa kadiri unavyomtunza kila siku. Ulibariki Jimbo Kuu Katoliki la Tabora ambalo kwa neema yake umemkabidhi, kwa neema yako umemkabidhi aweze kuwa kuhani mkuu wa jimbo hilo, akiliongoza, akiliombea na kulitakatifuza kila siku lipate kustahili mbele yako. Wabariki mapadre, watawa, walei na wote wanaoitwa kutumika pamoja naye katika shamba lako la Tabora. Twaliombea hata jimbo jirani la Kayanga. Umbariki sana Baba Askofu Almachius Rweyongeza na wateule wote uliowaita kutumika pamoja naye. Twaliombea kanisa la ulimwengu wote linaloliita jina lako Kristo kama Mwokozi na mkombozi wa ulimwengu huu. Uwabariki wote walioitwa kusimama kuhubiri neno lako na kugawa mapaji ya sakramenti kwa usahihi wake. Uibariki dayosisi yetu, uipitishe katika changamoto zote ambazo inazipitia kila siku. Kwa njia ya neno lako na sakramenti, tutiwe moyo wa kuendelea kuutafuta uso wako kila siku. Jina lako litukuzwe Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
E Mwenyezi Mungu mwingi wa upendo na mwingi wa huruma, wewe uliyetuita tuje kwako tukiunganika na mwanao Bwana wetu Yesu Kristo ili tuweze kutumikia, tunakushukuru kwamba unaendelea kutuita tuje tuifanye hiyo kazi ya mwanao tukiwa tumeungana wote kama yeye mwenyewe alivyosali akitaka tuwe na umoja. Tunakuomba uimarishe huo umoja wetu sisi sote ambao tumekubali tukaitikia wito wako tukabatizwa kama Wakristo, na tunataka tuzifuate nyayo za huyo Bwana wetu Yesu Kristo katika kujenga ufalme wako hapa duniani. Tunakuomba tushushie neema zako, baraka zako, iwe ndio nguvu kwetu sisi ambao tunatamani kwamba kwa mikono yetu iliyo dhaifu, kwa akili zetu zilizo dhaifu, na kwa yote ambayo tunakuwa nayo kama vitendea kazi, tukitambua udhaifu wetu, uje ukae nasi na uweze kutuongoza, ukituangazia na ukituonesha njia ambayo inabidi tuifuate ili tuweze kuyatenda hayo mapenzi yako. Tunakuomba tutambue kabisa kwamba katika Kristo sote tu ndugu, katika Kristo sote tumeitwa kuyafanya hayo yaliyo mapenzi yako. Tunakuomba tusichoke, tukitambua kabisa kwamba sisi wakati mwingine tunakuja na hayo ya kufikiri kwamba labda mimi ndiye mwenye uwezo zaidi au mimi ndio mwenye kufaa. Hayo yote yanakuwa ni makosa. Muhimu ni hilo kwamba sote tumekabidhiwa kazi moja hiyo tu ya kujenga ufalme wako, tukifuata hilo ambalo amelifunua kwetu huyo mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuwaombee hao wachungaji wanaozidi kuyafunua hayo au kuyatekeleza hayo, wakiendeleza aliyoyafunua Bwana wetu Yesu Kristo, akiyatenda, akiyanena, na hayo ndio atakayotufanya sisi tutambulike kweli kwamba tu wa Kristo au si wa Kristo. Tunaamini kabisa kwamba wewe kwa vile utakuwa nasi daima na kama ulivyoahidi kubaki pamoja nasi mpaka mwisho wa dahari, basi tukukimbilie wewe daima tukikuomba uje ukae nasi na kweli kwa nguvu zako nasi tuweze kuyafanya maajabu katika ulimwengu huu. Tuliombee taifa letu, tuyaombee makanisa yote ambayo yanao hao wanaotaka kuyafanya mapenzi yako, wayafanye kweli na tuone mabadiliko katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. Tunaamini kabisa kwamba sisi tukikimbilia wewe na wao wakawa nasi, basi mengi yatafanyika na ufalme wako tutauona hapa duniani, huo ufalme wa haki, ufalme wa mapendo na ufalme utakaotuletea huruma na kila chochote kile ambacho tunakihitaji, ili mradi tu ni maombi ambayo tunaleta kwako kwa kile unachotaka wewe kifanyike. Tukiomba hayo yote kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Na baraka ya Mungu Mwenyezi, ya Baba na ya Mwana na Roho Mtakatifu ishuke na kukaa nanyi daima. Amina.
Mpaka hapo mimi sina la ziada, sina la kupunguza wala la kuongeza. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya kumleta kwetu Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa. Hadi wakati mwingine, mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Mwamba wangu wa kale, kwako nitajificha.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.